Kwa jina mimi ninaitwa Mchungaji Cosmas Bunzari Kanunu. Mimi ni mchungaji kiongozi katika kanisa la Baptisti hapa Tabora mjini. Na mimi nimekuwa mchungaji kwa muda sasa wa miaka mingi, kwa sababu tangu nimeanza huduma hii ya uchungaji miaka ya 79 mpaka 80, na nilipohamia Tabora mwaka 94. Nataka nieleze kwanza sehemu ya kwanza kabisa, nieleze kazi iliyokuwepo mara ya kwanza kabisa wakati wa wamishonari tulipokuwa tunaanza kazi hii ya makanisa. Tulipoanza miaka ya nyuma, mimi nilipokea wamisheni miaka ya 79 pale Mwanza, na tulianza uinjilisti wa kufanya nyumba kwa nyumba. Kwa kweli kazi ilikuwa ni ngumu, lakini watu walituelewa sana. Sisi tulikuwa tunatembea nyumba kwa nyumba, mnahubiri habari njema, mnaongea na mtu kwa mtu. Hatukuwa na mikutano wakati ule mikubwa kama inayoweza kufanyika. Ingawa mikutano ilikuwepo, ilikuwa ikiendelea kuhubiriwa, lakini sisi tulikuwa tunatembea nyumba kwa nyumba na wamishonari. Tukiingia katika vijiji, tulienda vijijini kuanzisha makanisa. Kwa hiyo tulikuwa tuna timu kama ya watu labda 10, mnagawanyika watano watano, wengine wanatembelea huku na huko, mnakuwa mnaongea na watu. Na mimi naona ilikuwa nzuri sana, kwa sababu watu walikuwa wanauliza maswali. Ukikutana naye nyumbani kwake anawakaribisha, halafu mnaanza kumweleza habari za Yesu, na anawauliza maswali ambayo pengine hayaelewi, na mnamjibu pale pale. Na kusudi kubwa kabisa la kwanza injili tulipokuwa tukihubiri sisi, tulikuwa tunaangalia watu, tulitaka sana zamani injili ilikuwa watu wamfahamu Yesu. Hasa ndio lilikuwa kusudi, watu wamfahamu Yesu kama inavyosema katika Waefeso. Kwa sababu ukisoma katika Biblia kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 15, nitafungua Biblia nisome kidogo. Sura Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 tusome mpaka 15. Na hili lilikuwa ndio lengo kubwa la wamishonari sana. Wamishonari walikuwa na lengo hili la watu waweze kumfahamu Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. Kwa hiyo injili ya kwanza tulikuwa tunatamani sana watu wamjue Kristo. Tulikuwa tukiongea mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba. Mtu anakuuliza maswali, anakuuliza kwa Yesu ni nani, unamweleza kwa usahihi na unaeleza Yesu alifanya nini. Maana wengine walikuwa wanasikia kama Wasukuma wa Mwanza huko walikuwa wanasikia tu ni Yesu ni nani, unamweleza. Kwa nini nyinyi mliamua kuwa Wakristo, mnamweleza. Wakati mwingine tulikuwa tunatoa hata ushuhuda, ushuhuda wako we mwenyewe ulivyookoka na Yesu alivyokusaidia katika maisha yako. Na kweli watu walikuwa wakija wakiamua kuokoka, walikuwa wanaokoka kweli. Na mtu akija kanisani alikuwa hawezi kutoka, kwa sababu walijua kabisa kwamba tunachokifuata ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini kitu cha pili, walikuwa wakiuliza ya kwamba sasa nikimpokea Yesu nitapata faida gani? Unamweleza faida yake. Faida ya kwanza ni kwamba utatoka katika laana na katika mizimu. Na faida ya pili tulimwambia kwamba hata ukifa una uhakika wa kuishi milele. Watu walitamani sana, kwa sababu watu waliuliza maswali, walikuwa wanafanya nini? Tulikuwa tunatembea na wamisheni, yani tukianza asubuhi mpaka jioni tunashuhudia nyumba kwa nyumba.
Na baadaye tunawakaribisha mahali ambapo tunafanyia ibada. Watu walikuwa wanafika na tulikuwa tunafanya kwa njia mbili. Kabla ya ibada watu mnawakaribisha wageni, halafu mkimaliza kuwakaribisha mnaongea nao, umetokea wapi, mnachukua kama ni mawasiliano yao, kama ni sehemu gani. Hata wengine walikuwa wanatubeba na kutupeleka nyumbani. Wengine walikuwa wanafikia kabisa kwamba wanawaalika hata ndugu zao, twendeni jamani tukasikilize neno la Mungu, tukasikilize watu wanamweleza Yesu Kristo. Watu walifika kwa wingi, tulikuwa na mikutano mizuri, tulikaa, tulifundisha, watu walimfahamu Yesu. Na kwa hakika kabisa watu wengi waliokuwa wanaokoka walikuja kwa kumfuata Yesu. Hili ndio lilikuwa kusudi kubwa la injili ya kwanza. Na ndio sababu hatukuwa na mikutano mingi sana ya hadhara, hatukuwa na mikutano mingi sana ya sehemu mbalimbali, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba kwenye mkutano wa hadhara watu hawawezi kuuliza maswali. Hata kama tulitengeneza mkutano, wakati mwingine tulikuwa tunafanya ile mikutano ya jioni, lakini asubuhi lazima mtembelee nyumba kwa nyumba, mnawaalika watu, wanauliza maswali, wanauliza imani yenu, wanafanya nini. Yaani watu wakija, wengine wameshawaeleza ndugu zao, wengine wameleta ndugu zao, wengine wameleta watu mbalimbali. Tulijifunza kwa Yesu, kwa sababu hata Yesu alikutana akina Mathayo katika kazi zao, alikutana akina Zakayo akaenda nyumbani kwao, alikutana. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kile ambacho Yesu alikuwa anakifanya, ambao ni tofauti sana na siku hizi, kwa sababu ukiangalia siku hizi ni tofauti sana. Lakini zamani pia watu waliookoka walihubiriwa habari njema. Yaani walikuwa wanahubiriwa habari njema. Watu hatukutafuta heshima yetu sisi wenyewe. Unajua sasa hivi ni shida sana, ingawa nitaeleza hapo baadaye. Lakini watu tulitaka wamjue Yesu. Zamani walitafuta kulifahamu neno la Mungu. Katika Biblia Yoshua anaambiwa hivi. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza na mstari ule wa 8. Ngoja nisome Biblia kama ilivyoandikwa. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8. Nitasoma kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza. Ukisoma mstari wa 8 unasema hivi. Yoshua hapa alikuwa anaambiwa na Mungu, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Zamani watu wachungaji, wamishonari na wainjilisti tulikuwa tunataka watu walifahamu neno, kwa sababu tuliamini kwamba hata wamisheni waliamini kwamba mtu akilifahamu neno la Mungu hawezi kuiacha ile imani. Yoshua aliambiwa alitafakari neno lake mchana na usiku, apate kutenda sawasawa na neno la Mungu lilivyoandikwa. Kwa maana hiyo, zamani wachungaji, wamishonari tuliowapokea na wazee wetu waliotutangulia zaidi yetu walitamani sana Mkristo alifahamu neno. Hii ilikuwa sababu kubwa sana, na ndiyo sababu tulikuwa na madarasa, tulikuwa tunaita madarasa ya wahoji. Mtu akibatizwa anatengenezewa darasa, anaanza kufundishwa ili na yeye aweze kufundisha familia yake. Tulikuwa tunafundisha kwa mfano masomo ya jinsi kama ni mwanaume ataendeshaje familia yake, ataishije na mke wake, ataishije na watoto wake, ataishije na jamii inayomzunguka, atafanyaje kati ya yeye na serikali. Tulikuwa tunafundisha vitu vingi, na kwa sababu ya Wakristo wa kwanza waliookoka mara ya kwanza Wao kabisa walijua ya kwamba tumemfuata Yesu Kristo, lazima tujifunze neno. Na hili tulilipata wapi? Kwa sababu tuliiga tabia za kanisa la kwanza. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume katika Biblia sura ya pili mstari ule wa 41, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 41 unasema hivi: nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Sisi tuliamini kwamba, na wamisheni waliamini ya kwamba mtu anahitaji kudumu katika mafundisho ya neno la Mungu, kwa sababu maneno ya Mungu ndio yatakayomfanya aweze kusimama hata kama akikutana na upinzani, yeye kama yeye. Hili ndio lilikuwa kusudi kubwa kabisa. Kwa nini tulienda kwenye manyumba yao? Kwa nini tulikuwa na madarasa? Tulitaka kila mtu aliyeokoka adumu katika mafundisho ya mitume, adumu katika fundisho la Biblia, kama kanisa la kwanza lilivyofanya, kwamba walidumu katika mafundisho ya mitume. Na tuliamini kwamba akidumu katika fundisho la Biblia hawezi sasa kudanganywa, kama ilivyosoma katika Waefeso, hawezi kudanganywa na mtu, hawezi kuvutwa na mtu, hawezi kuambiwa huku ndio kuna maana, hawezi kudanganywa, kwa sababu akijua mtu atasimama yeye kama yeye. Kwa hiyo tulitamani sana watu wasimame wao kwa imani yao. Kitu kingine, kwa nini tuliwafundisha hivyo? Kwa nini tulitenga muda mrefu wa kukaa na Wakristo? Kwa sababu tulitaka kuwafundisha. Tuliamini kwamba uponyaji wa mtu unatokana na imani yake. Na ningekuwa na muda mrefu ningekusomea vifungu sana, lakini ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 34, hivi ndivyo tulivyoamini. Marko inasema hivi, sura ya 5 mstari ule wa 34, neno la Mungu linasema hivi. Labda nianze juu kidogo. Yesu alikuwa katika kazi. Sasa wakati anatembea katika huduma, mwanamke mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12, ukisoma mstari wa 25, na kuteswa na mengi kwa mikono ya matabibu wengi, aligharimiwa vitu vyote visimfai kitu hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Na aliposikia habari za Yesu, ina maana alisikia yeye kama yeye. Alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa pindo, maana alisema nikigusa pindo lake nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake, Biblia inasema akageuka katika mkutano, akasema, ni nani aliyenigusa? Wanafunzi wakamwambia kwamba Yesu, watu ni wengi na msafara ni mkubwa. Akatazama pande zote ili amuone aliyemgusa. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. 34 inasema kwamba akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe uwe mzima, usiwe na msiba huo tena. Injili ya zamani tulihubiri, tuliwaeleza kwamba imani zao ndizo zitakazoleta uponyaji. Wakimwamini Yesu Kristo wao kama wao, hata bila kuombewa, Mtu anaweza akapokea uponyaji. Injili ya kwanza, na wamishonari wote na wale waliotutangulia walifundisha kwamba uponyaji unatokana na mtu mwenyewe kuamini. Sasa nikueleza tofauti iliyopo kati ya hiyo ya zamani na siku zilizopo sasa. Ni tofauti kubwa sana. Zamani watu walitaka watu walifahamu neno na walifundishwa neno, na uponyaji ulikuwa ni kwa ajili ya mtu mwenyewe, lakini sio siku hizi. Siku hizi ngoja nikutajie mambo machache. Siku hizi ukiangalia sasa kinachoendelea, kwanza, injili inayohubiriwa inataka wamjue mtu. Yaani mtu mwenyewe ndiye afahamike, sio Yesu. Zamani watu walihubiriwa ili wamjue Yesu, lakini siku hizi watu wanahubiri ili wao wafahamike. Na hii ilianza wakati gani? Ilianza wakati wa Paulo alipokuwa akifanya kazi. Na ndiyo sababu, kwa sababu gani? Na ndiyo sababu Paulo anawaonya sana. Alipoandika kwa Wafilipi, aliandika maneno hayo. Ukisoma katika Wafilipi sura ya 2, ukisoma ule mstari wa 21, Biblia inasema hivi: maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sio vya Kristo. Kwa walianza watu kwa wanatokea wakati Yesu amefufuka, amepaa, ameenda mbinguni, mitume wanafanya kazi, wanafundisha ukweli, Paulo ameokolewa, anafundisha ukweli, watu wakaanza kutafuta faida zao wenyewe. Kwa hiyo injili hii iliendelea, sio kwamba ilikoma. Na injili iliyopo sasa ni watu wanataka wafahamike wao, sio wafahamike Yesu. Na ndio nabii Ezekieli, ukisoma Agano la Kale, alisema sana kuhusu mambo hayo. Ukisoma Ezekieli sura ile ya 33, ukasoma ule mstari wa 31, Biblia inasema hivi: walitokea watu. Biblia inasema, na hayo yatakayokuwepo, tazama yanakuja, ndipo watakapojua ya kuwa manabii wa uongo wamekuwepo. Ukisoma hii unajua tu. Hata ukisoma mstari wa 31, nao huja kwako kama watu wajavyo na kukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Kwa hiyo tofauti ya injili ya zamani na ya sasa, wamisheni walitoa maisha yao, wachungaji walitoa maisha yao, waliishi kwa tabu, wengine walikuwa wanalala na njaa, wengine walikuwa wanatembea wanahubiri mpaka viatu vinaisha. Lakini injili ya sasa ni kutafuta faida yao. Hiyo ndio tofauti sana iliyopo na sasa. Watu wanatafuta faida yao. Ina maana wakati tulionao tunaweza kusema uliotabiriwa na Ezekieli kama manabii watakaokuja wanatafuta faida yao wenyewe. Mstari wa 31 unasema watakuwa kama watu wanaompenda Mungu, watakuwa kama watu wanaohubiri habari za Yesu, lakini ni kwa faida yao wenyewe. Na ndio sababu utaona kwamba watu wengi mpaka sasa ni lazima wapate faida. Sasa hivi watu hawataki hasara. Anahubiri apate nini? Apate faida. Na watu wanahubiriwa, na injili imebadilika sana. Sasa hivi Yesu anatajwa mara chache mno. Yaani Yesu akitajwa ni mara chache mno. Mahubiri ya siku hizi, njoo utajirike, njoo upate faida, njoo ununue gari, njoo ujenge nyumba, njoo ufa. Kwa hiyo hahubiriwi Yesu. Sasa hivi yanayohubiriwa ni mafanikio. Nilikuwa nikisoma kitabu kimoja cha Wafalme, Nikasoma kitabu kimoja cha Wafalme wa Kwanza katika Agano la Kale, nilikisoma nikakielewa sana. Ukisoma ile Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 7 unasema hivi: na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi iwapasavyo kutoka wala kuingia. Ukisoma sura hii, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu na kupambanua mema na mabaya, maana mimi ni nani kuwahukumu hawa watu walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukujitakia utajiri, wala hukuinua nafsi yako, wala hukutaka umaarufu, wala hukuinua, umejitakia akili ya kujua. Tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na moyo wa akili, hata kabla yako hapatakuwepo mtu yeyote. Na mambo yale usiyoyaomba nitakupa, mali, ufahari, mafanikio nimekupa. Huyu aliambiwa ni Selemani. Selemani alipoenda mbele za Mungu aliomba hekima tu ya kutawala, hekima ya kuongoza. Ndio ilikuwa injili ya zamani. Lakini sasa Biblia inasemaje? Watu wanahubiri kwa ajili ya faida yao, na watu wanahubiriwa sana utajiri. Njoo utajirike, njoo ununue magari. Kwa watu wamemiminika kwenda wakapate magari. Watu wamemiminika sana, na ndio maana mtu anaanzisha kanisa siku moja, kwa mfano anatenga kanisa, lakini kwa sababu mahubiri yake watu waje watajirike, na watu wengi hasa katika Tanzania tu katika hali ngumu, lazima wajae. Anaanzia siku moja unajikuta na watu 2000 wote wanahubiriwa mafanikio, na walio na mafanikio pengine wa maisha labda wanakutana changamoto, anaambiwa zitaondoka zote. Sasa hivi kinachohubiriwa ni miujiza tu, wala Yesu anatajwa kidogo sana. Hii ndiyo tofauti kubwa iliyopo injili ya zamani. Zamani walihubiri watu ya kwamba mtu akimpokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ataokolewa, atapata amani na atasimama na Mungu atambariki. Siku hizi injili inahubiriwa hivi: ukija kwangu mimi nimetumwa na Mungu, mimi nabii, ningesema hivyo kama mimi Kanunu, ukifika kwangu nitakupa utajiri, nitakutajirisha. Ina maana sasa Yesu amewekwa pembeni, ila watu ndio wanaotoa baraka, kinyume kabisa na neno la Mungu. Lakini pia injili ya sasa ni ya miujiza. Miujiza imetawala kuliko Yesu. Na ukisoma katika kitabu cha Mathayo katika Agano Jipya sura ile ya 24, sura ya 24, Mathayo sura ya 24, ukisoma ule mstari wa 23, Biblia inasema hivi: wakati wa mtu akiwaambia, Yesu alikuwa anaonya, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, usisadiki. Okay. Yesu anaonya kwamba ikiwa mtu atakuja anahubiri kwamba Yesu yuko hapa wala kwamba Yesu yuko kule, usisadiki. Kwa sababu jua alitaja ni siku za mwisho, manabii wengi watatokea. Lakini sasa watu wanaambiwa Yesu yuko mlimani, wanaenda. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu watu hawafundishwi neno la Mungu. Leo watu wanaambiwa njoo hapa, kuna kisima cha maji, uje uchote, ukioga utabarikiwa, utaondoa mkosi. Wanaenda. Kwa nini? Kwa sababu watu hawafundishwi neno. Na watu sasa wanategemea sana miujiza. Na kama ukitegemea muujiza, basi utauziwa kila kitu.
Na ndio maana watu wananunua vitu vingi kwa gharama kubwa, kwa mambo mengi, kwa sababu injili ya miujiza imetawala kuliko injili ya Yesu. Mstari ule wa 24. 24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Ukitegemea miujiza, Yesu anasema watatokea hata wachungaji, watatokea hata wamishonari wa uongo, kwa sababu ni siku za mwisho. Biblia inasema watafanya miujiza mikubwa ili watu wawaandamie wao. Zamani watu waliongozwa kwamba ukitaka uponyaji muamini Yesu. Sasa hivi wanaambiwa ukitoka uponyaji njoo kwangu, mimi ni nabii. Unaona wanavyosema, tofauti sana. Ndio maana Yesu alisema wakiwaambia kwamba njoo huku usikubali, wakikwambia kwamba Yesu yuko kule usikubali. Kwa sababu gani? Maana watatokea makristo ya uongo. Na sasa hivi wakristo wa uongo ni wengi. Na nataka nikwambie ndugu unayenisikiliza kabisa, siku hizi injili imebadilishwa sana. Kwa hiyo kitakacho kusaidia ni nini? Ni lazima ufike mahali sasa uchuje mafundisho. Kama injili inamtaja Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukamfikia mtumishi akakwambia mimi sio kitu, muamini Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye atakayekutendea muujiza, imani yako itakuponya, imani yako itakafanya ubarikiwe, wala mimi ninakuhubiri Yesu maana ndiye mwenye muujiza. Hiyo ndiyo injili ya kweli. Lakini ukikutana mtu anakuambia mimi, anatumia neno mimi, ujue kwamba hiyo injili ina maswali. Maana yake amechukua kiti cha Yesu amekikalia yeye. Kwa hiyo msikilizaji wangu, lazima ujue kabisa unayenisikiliza kwamba sasa hivi ni tofauti kubwa sana. Pamoja na kwamba mnaona watu wengi sana wanaenda, lakini wengi hawana Yesu. Na ndio sababu nasemaje, mimi kitu kinachonishangaza, pima tu na wewe, kwa nini mtu anaimba kwaya lakini yakiingia maombi anaanguka na mapepo? Kwa nini mtu ana familia, anaenda kanisani, amebatizwa, lakini anaanguka na mapepo, majini yamemkamatilia? Ujue kwamba huyu hakumwamini Yesu. Alienda kanisani pengine kwa kufuata muujiza. Kwa hiyo ataendelea sasa. Ni kama shetani ametengeneza njia ya kufanya kampeni ndani ya kanisa ili watu wanaongezeka, lakini hawamwamini Yesu, wanategemea miujiza, na kila siku waone mapepo, kila siku waone shida, ili wamwandamie yeye. Na Biblia inasemaje? Watafanya miujiza mikubwa ili wawaandamie wao. Kwa hiyo, kwa maneno haya Yesu anasema hivi, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke. Leo watu wanapelekwa porini, wanaambiwa kwamba Yesu anasema tufunge ili twende tukakae naye. Wanapelekwa porini. Kwa sababu gani? Watu hawamfuati Yesu, wanafuata watu. Na hili ndio tatizo la siku hizi. Lakini zamani watu walimfuata Yesu, wala huwezi kusikia maafa, wala huwezi kusikia watu wamekufa, wala huwezi kusikia watu wameangamia, kwa sababu watu walimfuata Yesu. Anasema wakiwaambia, Yesu anafundisha, wakiwaambia yuko porini msiende, yuko jangwani msiende, yumo nyumbani humu msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki unaonekana hata magharibi, hivyo hivyo kutakuweko kuja kwa mwana wa Adamu. Sasa niseme nini uliyenisikiliza leo? Mjadala wetu ulikuwa unasema tofauti iliyopo kati ya injili ya zamani na wamisheni walioingia na siku hizi ipi? Nimekueleza tofauti kubwa mbili. Ya kwanza, zamani watu walihubiriwa wamjue Yesu. Zamani watu walihubiriwa walijue neno.
Zamani watu miujiza ilikuwa inatokana na imani zao kwa kumjua Yesu. Lakini siku hizi watu wanahubiri ili wapate sifa kwa watu. Miujiza inafanywa na watu. Na imani siku hizi za watu hazipo, ila imani ya kiongozi ndio inayoponya. Hii ndio tofauti kubwa sana, na tunahitaji kuwa makini kama Yesu alivyosema. Na mimi nimesoma Biblia, nimewambia Yesu anasema nimekwisha kuwaonyeni, jihadharini na manabii wa uongo. Mungu awabariki sana, Mungu awainue sana, na Mungu awatunze. Kama nilivyojitambulisha, ni mimi ni mchungaji Cosmas Bunzali Kanunu, mzee wa Sauti ya Tumaini. Niko kanisa la Baptisti Efeso, Tabora mjini. Karibu sana kwetu, karibu Radio Uhai, karibu kanisani kwetu, na Mungu awabariki sana. Amina.